Mume wangu, mume wangu.
Mm.
Mume wangu, unaenda wapi saa hizi?
Mimi naelekea kazini. Haujui kwamba muda wa kazini huu?
Mume wangu, kazini nimeweka chakula mezani na ujala, unaenda kazini?
Muda umenitupa mkono. Nadhani nitakula huko kazini chakula cha staff.
Hapana mume wangu, ufanye vizuri.
Utatayarisha kibarua.
Hapana, nimekataa.
Ah.
Siku ya tatu leo mume wangu. Humu ndani napika chakula hauli. Sitakuwekea tena chakula humu ndani. Nikipika chakula naishia kumwaga tu. Na fahari ya mwanamke. Lazima mwanamke apike chakula mume wake ale. Sasa nampikia nani humu ndani kama wewe hauli mume wangu?
Labda nisiende mbali sana wala nisizunguke sana. Ila ni kwamba kuna sababu inanifanya nisile hapa. Ila naogopa nikikwambia na unaweza ukakasirika hata ukaondoka hapa.
Sababu?
Ndio.
Sababu gani hiyo mume wangu?
Nikisema niahidi kama utabaki au utaondoka, ninaogopa utanichukia mazima na utakuwa na kinyongo na mimi.
Hapana mume wangu, niambie tu nakosea wapi?
Kusema kweli ni kwamba mke wangu chakula ni mapishi yako mimi tangu tufike hapa sielewi. Hata mwanzo nilikuwa nakula tu ili tu sije kujisikia vibaya. Ni kwamba mapishi yako yani ukipika wali yani unanatana natana, sio wanaita ile boko, yani hata kutofautisha kwamba huu wali huu ugali inakuwa kazi, unaona. Kwa hiyo mimi kabla sijakuoa wewe nizoea kula vizuri, mapishi mazuri, ndio maana unaona nakula nini mgawani mke wangu, unaona. Kwa hiyo mimi yani mara umeweka chumvi nyingi mara nini sana, naona nikikwambia unaweza kufanya nini, labda ukakasirika. Ndio maana naamua kwenda kula huko hotelini, umeona. Kwa ndio sababu inayofanya hapa sili chakula kila siku, lakini haimaanishi kwamba hujui kupika ndio nitakuacha mke wangu, sawa sawa. Ndio maana nilitaka tu ili kulinda amani iliyopo kati yetu, bora tu niwe nakula hotelini, maana siwezi nikala bokoboko ile imenatana natana, wali umenatana, yaani kutofautisha kwamba ugali na huu ni nani, labda uweke mdomoni.
Mume wangu. Kumbe kosa ni hilo tu mume wangu.
Eh,
Nakuahidi mume wangu, nitajirekebisha.
kweli.
Nitajirekebisha mume wangu.
Okay, basi tufanye hivi, kuna mtu nitamuita hapa kwa ajili ya kukufundisha mapishi, sawa?
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Najua ndani ya wiki moja utakuwa umeelewa, sawa? Mm, basi nikale bokoboko tena?
Basi twende ukale mume wangu. Kidogo.
Ah, wewe nimekwambia hizo bokoboko zako siwezi kula.
Kidogo.
Yaani wali umeenda sikia basi, kuanzia usiku nitaanza kula.
Kidogo basi. Hamna mume wangu, basi twende ukale. Twende ukale. Mm.
Amuda.